Mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga amesema kuwa hali ya usafiri imeanza kurejea katika hali ya kawaida baada ya maji kupungua katika mto Koga ambao katika siku chache zilizopita ulijaa maji na kusababisha hali ya usafiri kuwa ya shida kati ya Mpanda na Tabora. Mwandishi wetu aliyeko mkoani Katavi Adolf Mbata anasimulia zaidi.
Akiwa ameongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mlele, Meja Raphael Muhuga amesema mabasi yote yatakayopita katika daraja hilo lazima yazingatie usalama wa abiria kwanza, huku baadhi yakitakiwa kushusha abiria na kuvuka upande wa Sikonge ili kupunguzia uzito daraja.
Kwamba baada ya daraja hili kuwa limefungwa tangu mwaka jana mwezi wa 11 kutokana na maji kupita juu zaidi ya mita 1, na mwezi wa tatu nilifika pia hapa maji yakiwa yamepungua mpaka inchi 5-7, lakini leo daraja letu linaweza kuonekana lote, na naamini kwamba leo tutaanza zoezi la kuvusha mabasi kwa mara ya kwanza. Mabasi yatafika hapa saa 8 mchana, mabasi mawili. Basi la kwanza litavuka likiwa halina abiria ili tuweze kuona kama daraja ni imara, na basi la pili likiwa nafuatana litavuka na abiria. Na kisha vuka tutajua kwamba daraja hili linafaa kutumika kwa magari makubwa au hapana. Ni muda mrefu na tangu daraja hili limekuwa halitumiki, na hivyo kusababisha vitu vingi kutokufika Inyonga pamoja na mkoani kwa ujumla, na kusababisha bei ya vyakula pamoja na saruji kupanda. Kwa hiyo hili daraja ni muhimu sana kwa mkoa wa Katavi. Ni matumaini.
Naye mkuu wa wilaya Mlele Kanali mstaafu Isa Njiku akalazimika kusimamisha magari yanayoelekea kuvuka daraja hilo na kutoa elimu ya usalama kwanza.
Mtakwenda ng'ambo, kutoka ng'ambo mnapanda gari yenu mnaendelea na safari. Sasa hii tutafanya baada ya muda siku 2-3, baada ya kuona hali imekuwa nzuri, basi mtaendelea kupita kama kawaida. Sasa mwende mpate masharti. Dereva, abiria wote washuke, abaki dereva na utingo peke yake, ndio mpite kwenda ng'ambo ya pili. Baada ya hapo abiria wanakwenda wanaingia, mnaendelea na safari. Tumeelewa?
Kazi na dawa. Ukaguzi huo ukaenda sambamba na uvuvi wa samaki kwa msafara wa mkuu wa mkoa.
Mama tulikuwa tunayakosa. Kwa tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kuturuhusu.
Mimi ndio niliyefanya utawala wa nani.
Ngumi zinaanza kupigwa.
Hapa kila mtu una kisu.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.